Naam, habari ewe shabiki wa soka, katika ule mwendelezo wa kukuletea yale ya kihistoria yaliyotokea tarehe kama ya leo katika miaka ya zamani, hususan katika uwanja wa soka. Leo tupo katika tarehe ya Julai 16 na tunaanza na mwaka 1950 ambapo ulichezwa mchezo wa kombe la dunia kati ya Uruguay na Brazil. Mchezo huu ulikuwa ni wa mwisho wa hatua ya makundi katika kombe la dunia mwaka 1950. Ulichezwa katika dimba la Estadio de Maracana jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Tofauti na makombe mengine yaliyofuata hapo baadaye, mshindi wa kombe hili angepatikana kwa kuongoza kundi ambalo lilikuwa linahusisha timu nne za mwisho zilizobakia katika michuano hiyo. Brazil waliongoza kundi hilo kwa pointi moja tu dhidi ya Uruguay na walienda kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Uruguay. Walihitaji sare tu ili waweze kuongoza kundi hilo na kuwa washindi katika michuano ambayo ilifanyika nchini Brazil. Uruguay yeye alihitaji ushindi ili aweze kuchukua taji hilo. Sio Hispania wala Sweden ambaye hata kama wangeshinda mechi zao za kundi wangeweza kutoa taji hilo. Brazili waliongoza dakika chache tu baada ya kipindi cha pili kuanza kwa goli la Friaca, lakini Juan Alberto Schiaffino alisawazisha kwa upande wa Uruguay, huku Alcides Ghiggia akifunga goli la ushindi kwa Uruguay zikiwa zimesalia dakika 11 tu mchezo huo umalizike. Ikumbukwe pia huu ulikuwa ni mchezo wa pili wa kombe la dunia kuzikutanisha timu za South America katika hatua ya mwisho ya michuano hiyo. Ule wa kwanza ulikuwa ni fainali ya mwaka 1930 kati ya Uruguay na Argentina, ambapo pia Uruguay walikuwa washindi. Ghiggia ndiye mchezaji aliyeishi umri mrefu zaidi baada ya mchezo huo, akifariki Julai 16 mwaka 2015, ikiwa ni miaka 65 kamili baada ya kufunga goli lililowapa Uruguay ubingwa wa kombe la dunia kwa mara yao ya pili. Na ilikuwa ni mwaka 1966 ambapo hatimaye England walishinda mchezo wao wa kwanza katika michuano ya kombe la dunia mwaka 1966 iliyochezwa katika ardhi ya nyumbani, yani nchini Uingereza. Magoli kutoka kwa Bobby Charlton na Roger Hunt yalitosha kuwapa ushindi wa 2-0 dhidi ya Mexico katika dimba la Wembley. Huu ulikuwa ni mchezo wao wa pili katika michuano hiyo ya kombe la dunia ikiwa bado ni hatua ya makundi.